Na mtazamaji wa Tumaini Television, karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic, ikiwa ni siku nyingine tena nzuri njema ambayo tumepata neema ya kukutana katika kipindi hiki cha Maisha Clinic ambacho hukujia kila siku za Jumanne inapotimu 3:30 basi za usiku tunakutana hapa, lakini pia marudio yake ni kila siku za Alhamisi saa 3:30 za asubuhi tunakuwa tukirudia kipindi hiki cha Maisha Clinic. Hivyo basi karibu tuambatane pamoja. Mimi ni Aneti Nyoni na hii leo tupo tofauti kidogo pengine na vile ambavyo mtazamaji umekuwa ukizoea. Yes, hii leo niko na co-host wa kipindi hiki ambaye pengine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu ataendelea kuliendeleza gurudumu hili la kipindi hiki cha Maisha Clinic. Niko na Innocent John, lakini pia pamoja naye hii leo tuko na Padri Audifas Mujuni. Huyu ni padri kutoka jimbo Katoliki la Bunda. Tuko naye hapa ndani na tutazungumza nini? Basi Innocent atakuja kutuambia kile ambacho nitakwenda kuzungumza siku hii ya leo. Kwanza kabisa, baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimefurahi kuwa na wewe.
Nami nafurahi sana kushiriki katika hiki kipindi.
Asante sana. Ino, pia nimefurahi kuwa na wewe.
Nimefurahi pia kukuona hapa na tuko hapa kwa wakati huu tena.
Ndio.
Asante sana. Najisikia amani sana.
Unajisikia amani sana kuwepo ndani ya maishani, kuwepo maishani
Najisikia amani sana. Kwenye maisha.
kuwa ndani ya maisha.
Maisha, kuwa maishani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo najisikia amani sana.
Naam.
Asante sana.
Naam, karibu sana Innocent katika kipindi nawe pia.
Nashukuru sana.
Leo hii tutakuwa tukishirikiana wote pamoja kuzungumza na baba hapa, na tukaona pia na kwa mada hii ya siku hii ya leo, licha ya kuwa na mimi kwamba nakutambulisha katika kipindi hiki cha Maisha Clinic, basi tuwe pamoja na zaidi sana.
Cha Maisha Clinic.
Leo tunaangazia nini?
Kwa siku ya hii leo, mtazamaji wa Maisha Clinic, kama ilivyo kawaida yetu, tunafanya kila ambacho kitakusaidia kwa leo na kesho kutwa au na maisha yako yote. Maisha Clinic ni, tunaweza tukasema ni container kubwa sana ambalo kubwa sana ambalo linamsaidia sana mtazamaji ambaye anafuatilia Maisha Clinic kuelimika, kujifunza vitu mbalimbali.
Dude fani kubwa.
Na siku ya hii leo tutaenda kuangalia thamani ya uhai, ndio mada ambayo tuko nayo mezani kwa siku ya hii leo, na mgeni wetu ni kama ulivyomtambulisha Aneti Nyoni Audifas Mjuni, padri kutoka jimbo la
Ndio.
Bunda.
Bunda. Hivyo tutaenda kuifafanua kiundani zaidi. Kwa nini tuangalie uhai kwa siku ya hii leo? Tutaenda kujua kwa nini ni uhai, kwa nini tutambue uhai, kwa nini mwanadamu anapaswa kuishi, tutajua kuishi ni nini, na kwa nini binadamu anafikia hatua mpaka anajiua.
Lengo la kuishi.
Na sasa hivi yani watu wanakuwa yani wameshaona ni kawaida sana kujiua.
Ndio.
Yani mtu anaona yes, mengi sana ya kujiua.
Matukio yamekuwa mengi sana
Kwa hiyo binadamu tunapaswa kurudi nyuma na kutambua thamani ya uhai. Kwa nini Mwenyezi Mungu alipandikiza uhai ndani yetu, pumzi ya uhai.
ndani yetu, kutupulizia pumzi.
Kwa hiyo usifikie hatua ya kuchoka na kuona huna thamani ya kuishi au huna kutoiona tena thamani ya uhai.
Ya uhai wako.
Kwa hiyo mtazamaji wa Maisha Clinic, endelea kutufuatilia na kaa nasi, tunayo mambo mengi na mazuri sana ya kuzungumza kwa siku ya leo, na bila kupoteza wakati kabisa nakukaribisha sana Padri tuweze kuanza na mada yetu ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, ambapo na mimi ningependa kufahamu, yani kwanza mtu mwingine anaweza akawa anaishi tu katika maisha ambayo pengine hajui uhai, yani anachukulia tu kawaida, ameamka, anaenda kwenye shughuli zake hivyo.
Yeah.
Tufahamishe uhai, yani nini hasa kiko ndani ya uhai?
Uhai upo katika mawanda mapana. Kuna uhai katika saikolojia tunauelezea kwenye ngazi tatu. Kuna uhai katika ngazi ya mimea, wanasema vegetative life. Uhai ambao huu tunaongelea ni kama unavyoona miti inamea, inakuwa, inafanya nini, haiwezi kumuvu kutoka pale katika uhalisia wake. Ni kama tunahisi kama kuna mambo mengi haiwezi kuyafanya ambayo yanafanywa na viumbe vingine.
Ndio.
Uhai katika ngazi ya kwanza. Lakini kuna uhai katika ngazi ya pili kwa saikolojia ambao tunakuja kuleta kwenye uhai kwenye ngazi ya wanyama. Hawa wanyama ambao wana uwezo wa kuishi, wakatembea, wakala, wakatoa sauti, wakafanya nini, hao wanakuwa kwenye hii ngazi ya pili. Lakini kuna uhai katika ngazi ya tatu kwa kadri ya saikolojia ambao sasa unakuwa ni uhai katika ngazi ya mwanadamu.
Ndio.
Ambapo kinachotofautisha hapa kimsingi kwenye uhai ngazi ya kwanza, ya pili na ya tatu, ya kwanza tumeona ni ile hali kiumbe kiko pale, Lakini ukiangalia unaweza ukahisi akina mambo mengi yanayokionyesha kama kiko hai zaidi, pengine unaweza ujui kimekuwa muda gani, kimefanya nini, lakini kiko pale.
Ndio. Mm.
Na ndio maana hata mwanadamu kwenye kuishi kwake akifikia mahali maisha pengine akaingia kwenye koma au na nini, akalala kabisa, akakaa chini pale, hawezi kufanya chochote. Kwa madaktari wanasema yuko kwenye vegetative state, maana yake yuko kwenye maisha yale ya mimea yale, yani upo pale ndio unaishi, lakini
Okay. Yeah. Kama ilivyo mimea. Mm.
Hatujui
hakuna chochote ambacho unaweza ukafanya ukikafanyika kwako.
Mm.
Lakini tukija kwenye ngazi ya pili, hawa anatoka kwenye hiyo ngazi ya hiyo uhai wa mimea, anakuja sasa kwenye uhai ambapo anaweza akatembea, akashiriki mambo mengine, na pengine akaonyesha kama ana uelewa fulani hivi. Lakini uelewa tunasema ni instinct, ni kama ni jambo ambalo linakuja bila kulifikiria. Huyu anayelitenda uwezi ukamuuliza kwa nini unafanya hivi akakupa sababu. Anaweza amekaa hapa labda ni swala kaona simba, inakuja ile instinct hiyo nini ya huruka ile anajikuta amekimbia. Lakini ukimuuliza kwa nini ulitoka pale ukakimbia mpaka pale, ajui kwa nini alifanya hivyo.
Alifanya kile
Kwa hiyo anaishia kwenye hiyo hali ya instinct. Lakini tunapokuja kwa binadamu hapa tunakuja kuongelea sasa mwanadamu ambaye anakuwa na akili, anakuwa na utashi.
Tashi.
Haya yanaongezeka kwenye uhai na ndo haya yanamfanya sasa huyu uhai wa mwanadamu ngazi ya tatu tunaongelea kwamba ndo uhai wa hali ya juu kabisa kisaikolojia. Tukiacha kiimani, uhai wa hali ya juu utakuwa ni mwingine, lakini kisaikolojia uhai wa hali ya juu unakuwa ndo huo pale mwanadamu ambapo anakuwa na uwezo wa uwepo, ana uwezo wa kufanya shughuli hizo nyingine, kutembea, kufanya nini, lakini juu yake anakuwa ana uwezo wa kufikiria akatumia akili yake, lakini anakuwa na uwezo wa kuamua akatumia dhamiri yake kwamba hiki nimekielewa kiko hivi, je, nikifanye au nisikifanye?
Mm. Mm. Nisifanye.
Kwa kumbe kwa ujumla wake nafikiri na uhai tunaoongelea hapa, tuachane na uhai wa mimea, uhai wa
Ndio. Uhai huo wa
wa
wanyama hawa.
wanyama.
wanyama
Mm.
Tunakuja sasa kwenye uhai wa binadamu ambao sasa ukishakuwa na hiyo akili na utashi, maana yake sasa huu hapa ndo tunakuja kuongelea kuna mwili, kuna roho ambavyo hivi viko pamoja na vinakuja kuakisiwa na hiyo akili na utashi.
wa binadamu roho
Sasa hapa tunasema mwanadamu ana nafsi.
Nafsi sasa. Mm.
Ana nafsi, mwanadamu anaishi, na mwanadamu ana uhai. Kwa kumbe huu uhai wa mwanadamu pamoja na roho na mwili huu unapiga hatua zaidi, unakuja kujumlisha pia na utu.
Mm.
Uhai wa mwanadamu, utu ni sehemu muhimu sana ya uhai wa mwanadamu. Ile kwamba upo lakini uonyeshe kujali na yanayokuzunguka.
jamii nyingine ambayo iko ndani yako pia
Sawa sawa.
Mm.
Hiyo ndo tunapokuwa tunaongelea au tunamaanisha hivyo. Upo, unatambua kuna wengine wapo, kuna vingine vipo, unatambua unawajibika na kuna wengine wanawajibika kwako na unawajibika kwa wengine.
Mm.
Kwa lazima huo utu, huo ubinadamu uwe pia ndo sehemu ya huu uhai.
uhai.
Kwa kumbe ndo hicho tunachokiongelea tunaposema uhai: roho, mwili, akili, utashi, lakini kutambua mazingira na kuwajibika kwa mazingira, ujumla wake huu ndo uhai sasa ambao tunauongelea.
Siku hii ya leo. Mhm.
Kwa hiyo pale uhai unakuja kukamilishwa na kitu kinaitwa utu. Kwa hiyo uhai wa binadamu usipokuja kuongezewa au kukamilishiwa na utu, bado hatujakamilisha katika lengo zima la uhai.
Mm.
Sawa kabisa. Hatuwezi tukasema kwamba ni binadamu unayeishi katika ukamilifu wako ukiwa na uhai kamili kama ndani yako hakuna utu na kama hauonyeshi utu kwa wanaokuzunguka.
Utu.
Manake hapa utatoka kwenye ile ngazi ya tatu tuliyoisema ya uhai, Pengine unarudi ngazi ya pili sasa ya mnyama.
Ya mnyama. Na ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu wakifanya matukio yale ya kutisha, ya kuogofya.
Ya kutisha.
Sasa mtu mwingine ambaye anasema huyu hana utu.
Hana utu.
Yaani hana utu kabisa, kamfanyia hivi mtoto.
Ehe.
Yaani hana utu, hivyo.
Sawa sawa.
Umeona?
Okay.
Yes. Maana yake ni kama uhai wake kidogo umeshuka thamani hivi, umeshuka thamani, umeshuka
Okay. Mm. Mhm.
Kwamba ana roho ya kinyama.
thamani, ndio.
Yaani amekosa utu ndani yake, ndio hizo kauli.
Yes, hiyo kuna hizo kauli, hana utu na roho ya kinyama.
Huyu ana roho ya kinyama, mwanadamu hawezi akafanya hivi.
Mm. Yes.
Akafanya kitu kama kile.
Mtu mwenye akili si timamu hawezi akafanya namna hii.
Mwenye utashi,
Huyu maanake pale uhai wako kimsingi ni kama haupo, kwa sababu uhai tunaongea tuseme ni uwepo. Yani ule uwepo uliojaa, ule uwepo uliojaa. Sasa unapofika mahali tunasema mwanadamu upo unaishi, lakini kuna muda unakuwa kama kuna umbwe fulani, kama kuna kitu kinapungua kwako, ni kama pia na uhai wako umetetereka, unaanza kupungua, unakosa thamani na pengine unaenda kutoweka.
Mhm. Umetetereka. Mhm. Sasa baba, hapo tuangalie katika upande wa lengo sasa la kuishi. Tushamzungumzia huyu binadamu na uhai, pengine na maana hiyo ambayo amezungumza. Anaishi huyu mwanadamu, lengo la kuishi hasa.
Ndio. Kimsingi lengo mwanadamu kwanza, ili huu uhai uweze kuwa na thamani, lazima kuwepo na lengo la kuendelea kutunza uhai.
Ndio.
Na ili lengo la kuendelea kutunza uhai ndo hapo tunaongelea sababu ya kuishi. Kwa nini niendelee kutunza uhai?
Mm.
Sasa haya malengo inaweza yapo kwa kadiri ya mitazamo tofauti. Kwa mfano kama tukiangalia kwa mtazamo wa kiimani, hasa kama Wakatoliki, na hasa tukiongea Wakatoliki, Wakristo wa Katoliki, tunasema kwamba lengo la kuendelea kuishi la mwanadamu kuendelea kubaki kwenye huo uhai tuliousema ni kwamba anakuwa anataka amjue Mungu aliyemuumba, amjue, ndo lengo, amjue, amtafute.
Ndio.
Akishamjua basi ampende, na katika kumpenda maanake atapenda, anampenda Mungu na vitu vyote ambavyo ni vya nani?
Ambavyo vya
Ni vya
Mambo vya Mungu.
Mungu
Mungu vile vile, apende.
Mm.
Lakini akishajua, kajua, kapenda, basi atumike sasa, atumike, amtumikie Mungu.
Tumike. Mm.
Na hapa tumeambiwa Mungu anasema unapomtumikia sio kwamba tu kuongea Mungu ni mzuri, Mungu na kusifu sijui nini.
Mm. Kwa maneno.
Ule utumishi wako uonekane ukitendeka.
Mhm.
Maanake utatumika kwa watu, utatumika kwa vitu, utatumika kwa nini? Kwa kadiri huyu Mungu anavyokuelekeza. Na ukishafanya sayo matatu, basi sasa hapo unakuwa na ile furaha sasa ya kwenda kukamilisha kule kuishi kwako kwa kurudi kwake huyu. Hii hapa tunaongelea lengo la kiimani kwa kadiri ya kanisa Katoliki, kwamba sasa huyu Mkatoliki akishapoteza kwa mfano haya mambo tuliyoyasema, akishapoteza moja au mawili au mangapi, anaenda kukosa thamani ya kuendelea, sababu
Na kiimani. Mm. Mm.
ya
Sababu
ya kuishi,
kuishi.
ya kuishi. Mm.
ataenda kuikosa.
Yaani hamjui Mungu.
Simjui Mungu, simpendi,
Mhm. Humpendi Mungu,
Hampendi, mtumikii.
simtumikii.
haumtumikii Mungu.
Sasa naishi ili iweje?
Mm.
Na naishi natafuta nini? Nafanya nini? Kuna siku hapa tulikuwa tunaongea, kawa nasema kwamba ukishakosa ili lengo la kuishi utajihisi kama pengine ulikuja duniani kuzurura.
Bahati mbaya.
Ona ulikuja kama mzururaji.
Mm.
Na kwa tunasema mara nyingi, sasa mwingine kuna watu wanaandika wasifu wa marehemu.
Ndio.
Marehemu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1970.
Mhm.
Baada ya hapo akazurura zurura duniani, amekufa jana, tunamzika leo. Mungu alitoa sijui nini jina lake
Kwamba
Bwana ametoa, Bwana ametoa.
lilime.
alizaliwa Bima akafia Magengeni.
Tabata
Zurura zurura.
Alizunguka zunguka tu, yani ruti yake ni hiyo.
Magengeni hapo.
Hakuwa na lengo lolote la kuishi, hakuwa na sababu ya kuishi. Kwa hiyo sasa mtu kama wa namna hapa tulikuwa tunaongelea upande wa imani.
Mm. Yes.
Sasa kuna malengo ambayo kimsingi yanaweza yakatokana kwa kadiri ya mahitaji, kwa kadiri ya mazingira.
Ya mazingira.
Mwingine unaweza ukaweka lengo labda la kiuchumi.
Ndio.
Yes.
Malengo yangu ya kiuchumi, nataka baada ya miaka kadhaa niwe hapa, baada ya miaka kadhaa niwe hapa, baada ya miaka hii niwe hapa, miaka hii ni staafu, miaka hii nianze kutumia kile nilicho.
Mm. Mm. Kula matunda. Mm.
Lakini unaweza ukawa na malengo pengine ya kimaadili pia, hayakusukumi kwenye imani, kwenye dini, lakini ile kimaadili, hivi mimi kama mimi nataka mbele ya jamii au mbele ya wafanyakazi wenzangu au mbele ya watu watu waniweke kwenye ngazi ipi ya namna ambavyo ya tabia zangu, maadili ya tabia zangu.
Mm.
Ndio.
Kwa kumbe kunawezekana kukawepo na malengo mengi mengi mengi, lakini muda wote tunasisitizwa kwamba lengo la msingi liongozwe na hilo lengo la kiimani.
Okay.
Lengo ambalo tumeanza nalo, lakini haya malengo lazima yawepo, na ukikosa haya malengo kwa kweli, kama nilivyosema, utakuwa ni mzururaji, na anayezurura anagongwa na gari muda
Naongeza. Mm.
Muda wowote au chochote kile kinaweza
wote. Kama chochote unazurura, hata uoni hapa
Eh. Si unazurura tu.
hujui unacho,
umedumbukia kwenye mtaro, umevunja mguu, unazurura mara huku umepigwa na bajaji.
yaani ni kama mtu anatembea hana mwongozo.
Una mwongozo eh.
Kwa kumbe hili lengo kama tulivyosema, hili linamgusa mwanadamu kwa ujumla
Mm.
Mm.
wake.
Yeah.
Kama tulivyosema ni akili, linakugusa kwenye akili, ni utashi ambao sasa huu ndo unakuja kuleta masuala ya maamuzi, dhamiri na nini.
Ndio.
Mm.
Zimekaa humo. Mm.
Lazima lengo likuguse kule, ni mahitaji yako ya kawaida ya kimwili, ya lengo lazima liyaguse hayo mambo, ni mahitaji yako ya mahusiano ya nini, lazima ili lengo liguse yale maisha yako yote.
Mm.
Waingereza wanasema holistic life, ule ujumla wote wa maisha yako lazima uwe na malengo na uwe na lengo.
Ndio.
Nje ya hapo unaenda kupoteza hiyo thamani ya wewe kuwa hai.
Thamani ya mhm.
Ndio.
Tumeangalia malengo au lengo la kuishi katika imani, lakini tukaja tukaangalia pia malengo mengine ambayo yanamfanya mtu kuishi. Kwa mfano kwa Mungu hapa nikirejea kwa haraka haraka ni kumjua, umtambue Mungu katika imani, umjue,
Mm. Mm.
Ndio.
umpende, lakini pia umtumikie. Lakini kuna malengo mengine ambayo yanamfanya mtu aweze kuishi, kama lengo hivyo la kiuchumi. Mtu ana ndoto zake za kiuchumi, kwa hiyo anapambana, anasali. Tunarudi sasa kwenye imani, anasali ili lengo lake la kiuchumi lifanikiwe.
Mm. Lifanikiwe.
Kwa hiyo haya ni malengo ambayo yako ndani ya maisha au katika thamani nzima ya uhai. Sasa tunakuja kuangalia sasa nini ambacho kinakuja kupoteza sasa lengo hili la kuishi, vitu ambavyo vinakuja kuchangia sasa kwa pamoja kupoteza lengo la kuishi.
Mm.
Kwa kama tulivyosema kwamba haya malengo au lengo la kuishi inabidi liendelee kuwepo
Ndio.
Mm.
ikiwa mwanadamu anataka pia aendelee kuwepo. Sasa huu uwezo wa kuweza kulifanya ili lengo liendelee kuwepo na mwanadamu azidi kuona thamani ya kuishi, thamani ya uhai, lazima huyu mwanadamu awe na uwezo wa kuhimili mambo mbalimbali hasa yanayomsumbua, mambo yanayomsumbua, yanayomgasi kwenye maisha yake, na anaweza akamgasi katika afya ya kiroho,
Mm. Mm.
Mm.
ni ule uimara wa kiroho, afya, tutumie neno afya kisaikolojia zaidi, tutumie neno afya ya kiroho.
Mm.
Ukisumbuliwa sumbuliwa katika masuala ya kiroho, ukasumbuliwa sumbuliwa mara huku leo ukuwa naamini hivi, ukagundua labda sio, au huyu ukagundua huyu nilikuwa ananielekeza ndo
Na kiroho. Mm. Nilikuwa namwamini au ananielekeza.
Danganya
ananidanganya, au sijui na nini, ukakuta ukayumba katika hiyo ni unaenda kupoteza lengo la
Mm.
lengo la kuishi.
kuishi kutokea upande wa kiroho. Lakini pia kuna namna ya kujaribiwa lengo kuweza kupotea kutoka kwenye afya ya mwili ya kawaida.
Ndio.
Mm.
Nasema physical health, hii afya ya kawaida tu.
Mm.
Umekaa hapo una afya yako una nini, umeweka tageti zako za kiuchumi mpaka sijui wapi, mara ghafla miguu inaanza kuvimba, huwezi kutembea kutoka hapa kufanya nini, mara unaambiwa kisukari sijui kimekufanya nini,
Mm. Kwenda mm.
Mm.
mara unaambiwa sijui nini, ulikuwa unahitaji ule vizuri upate nguvu, labda ukafanye kazi za nguvu nguvu, unaambiwa usile hiki usile hiki,
Mm.
Mm.
unaingia kwenye afya ya kimwili.
Ndio.
Hii pia inaweza ikakuleteleza kwenda pia kupoteza lengo la
La kuishi
Lile la kuishi.
kuishi na ukakosa thamani, usione thamani ya kuendelea.
ya uhai,
Mhm.
Lakini pia na ambayo kwa saizi inatusumbua sana sana, kuna afya ya kiroho, ya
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 kiakili,
kiakili, yes.
kiakili.
afya ya kiakili ambayo sasa hii ikivurugwa, hii afya ya kiakili hii moja kwa moja, hata kama ulikuwa hujapata afya ya kimwili,
Ndio.
Mm.
una uwezekano mkubwa sana kupata afya ya kimwili kutetereka.
Na kutetereka pia kwenye mwili. Mm.
Kama ambavyo pia ukipata afya ya kiroho ikayumba, una uwezekano mkubwa pia wa kuja kupata afya ya kimwili na kiakili. Kwa kumbe hizi ziko zinategemeana, kama vile unasema mwanadamu lazima aende katika ujumla wake.
Mm. Tegemeana wanawake.
Kwa kumbe hizi sehemu zikishaguswa Zikayumba zikafanya nini? Zinaweza zikaleteleza huyu mwanadamu kuweza kupoteza hayo malengo yake na kukosa thamani ya kuishi.
Ndio. Na kupoteza kabisa lengo lake la kuishi.
Okay.
Tukibakia hapo hapo katika lengo zima la kupoteza, tubaki kwenye kiroho. Wewe ni padri na katika ofisi yako huenda kuna namna moja ama nyingine mnapokea watu ambao wamepoteza lengo kiroho la kuishi. Pengine mnawasaidiaje watu kama hawa? Akija ofisini kwako anasema
Ni kweli unavyosema, ni sehemu ya kazi zetu kama wachungaji, hasa tunaoshughulika na roho zetu wenyewe kwanza, lakini pia na roho za
Ndio.
Watu wengine.
watu wengine. Wanapokuja watu ambao wengi wanaelekea kupoteza malengo ya kuishi, swala la kwanza lazima kujua ni kwa sababu gani huyu anaelekea kupoteza lengo la kuishi. Kwa nini amepata myumbo wa kiroho? Sasa ukishajua ni kwa nini, sasa hapo ndo naweza ukaja kuondoa kile kilichomsababisha apate ule myumbo wa kiroho. Kwa nini amekuja kupata, unaona anatetereka, anaelekea kwa akili na inahama, mnasema sui dishi linayumba sui nini na mambo mengine.
Lugha za vijana sasa hivi.
Lugha za vijana.
Dishi linayumba.
Kwa nini anaelekea kule? Kama ni swala la afya ya mwili, hili ni kuwahusisha moja kwa moja wale wanaohusika na magonjwa husika, lakini pia na kumpa matumaini, magonjwa yapo na nini yanapata nafuu, na wapo ambao walitibiwa wakapona na mambo mengine, huku ukipata tena na maelekezo ya kawaida ya nini ya madaktari.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo, katika kufanya hivyo, kujaribu kuona ni kwa nini mtu amepata mayo, lazima pia tujitahidi pia kuona huyu katika kupoteza kwake hii thamani ya kuendelea kuishi, kuto kuona tena thamani ya uhai, hii inajionyesha kwa namna zipi? Kuna namna ambavyo hii inajionyesha kupitia kwake. Kwa mfano, inaweza ikajionyesha labda kwa mfumo wa wivu, wivu labda wa mapenzi, kimekuja inajionyesha kwa mfumo huo.
Ndio.
Anakuwa na mawazo pengine ya kutaka kumuua mtu fulani ambaye anampenda, labda anahisi kuna mtu mwingine anampenda, wivu unakuwa umekuja. Au anataka kumuua mtu mwingine ambaye anahisi anampenda huyu anaye
Huyo anayempenda yeye.
huyu anayempenda. Hii wivu sio kisababishi, sawa? Ila hii ni dalili, ni namna ambavyo sasa hii thamani ya kuishi inavyokuja kujionyesha kupitia katika hiyo hali. Huyu anaweza akaja kwa mfumo huo, waweza kugundua huyu anafikia hatua, mimi nataka nijiue bwana. Kwa nini? Yule mtu mimi naona anipendi, ananisaliti.
Ndio.
Na unajua hapa tayari aishapoteza sababu ya kuendelea kuishi. Lakini sababu nini inajionyeshaje? Ni kwa sababu ya wivu. Kilichokuja kuleteleza afike hapa ni nini? Tutakiona baadaye hapo, unaweza kukuta pengine ni wasiwasi. Tunasema kwenye saikolojia tunaita imprudent fear.
Yeah.
Unakuwa na wasiwasi wa bure tu, ujiamini, umekakaje?
Yaani haamini kile ambacho anakifanya.
Amini, yupo tu, kila akiona au mwenzake katoka kanyuka anaenda kanisani.
Kanisani kweli?
Kanisani kweli?
Kanisani kweli? Kule kuna wanakwaya kule, kuna nini? Kwa anaingia kwenye kwa hapa, unaona kuna wivu ambao ni kama dalili inajionyesha kwamba huyu aishapoteza nini, lakini imekuja kusababishwa na kitu nakiita wasiwasi wa bure, pia unknown.
Fear of unknown, wazungu wanasema.
Lakini
Ambao yaani hauna maana yoyote.
Yaani
na ukiambiwa sasa hebu prove hiki kinachokufanya tuhakikishie, ni kweli.
Kwamba ni kweli.
Na hata yeye mwenyewe baadaye anabaki anashangaa shangaa tu.
Ukimbananisha.
Yani hata umweke kwenye mazingira mazuri, sababu kwenye hii hali sio sehemu ya kubananisha kama
Haelewi.
Ah, okay.
unataka kumsaidia. Hii usimbananishe. Hii lazima kuenda naye hatua kwa hatua ili aone, afunguke, aone, aweze kufika mahali ile suluhu itokane na yeye.
Taratibu. Okay, okay.
Yani aione kabisa kwamba hapa kweli inabidi niende huku, hapa kweli kulikuwa na hiki nikitoe niende huku. Hii katika hii ni mtu kukosa lengo la kuishi, njia sahihi sio kumwambia afanye kitu, ila njia sahihi ni kumuongoza aweze kufika mahali ajue kwamba hapa nilikuwa naenda huku nimekosea, nirudi huku, hapa kulikuwepo hiki kilikuwa kinanipeleka vibaya.
Okay.
Hapa nilikuwa nimeacha hiki ndo nikasababisha nikirudisha nikiweke. Kwa kumbe lazima kuenda naye kwa utaratibu katika huo mfumo. Kwa kumbe kunawezekana kuwepo na visababishi vingine ambavyo vinavyojionyesha kwa nje.
Mm.
Pale tumeongelea mapenzi kwamba wivu, si ndio?
Ndio.
Wivu.
Mm.
Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikajionyesha kwamba huyu anakoelekea anaenda kupoteza thamani. Kuna masuala ya unampenda mtu kiasi kwamba upendi kumuona akipata tabu.
Okay.
Upendi. Kwa mfano huwezi kumsaidia kwenye hiyo tabu kumtoa, lakini ile unavyozidi kumuona anaendelea
Mm.
Anaendelea ndo unaendelea
kupata, yani
Wewe unaumia.
kuteseka na wewe sasa.
unaumia. Sasa unaona njia nyepesi iliyopo hii ni kumsaidia kumuondolea maumivu, na yaondoaje? Mtu
Maumivu haya
akifa maumivu hakuna. Huyu anapata maumivu kwa sababu yuko hai.
Mm.
Manake sasa hapo unaanza kushutumu uhai,
kwamba ndo unasababisha yote yale.
ndo unasababisha shida.
Mm.
Kwa hiyo sasa kimesababishwa nini? Ni kwamba umempenda huyu mtu, imefika mahali ukaona sasa uhai umekuwa ni adui yake. Hapa nasema ni mapenzi kwa wagonjwa wanaoteseka.
Okay.
Huku kwetu kwa Afrika pengine inawezekana hii kitu hakijajionyesha sana, lakini katika kwa nchi zilizoendelea na hata kwa mfano hata sisi baadhi ya wenzetu ambao tunaishi nao ambao wameishi maisha kama ya kimagharibi magharibi hivi, hili ni jambo la kawaida sana.
Ndio.
Lakini pia hii inaweza ikawa ni kati ya kundi la watu na kundi la watu. Hapa ndo tunakuta ya masuala ya maugomvi na mauaji ya kiimani.
Ndio.
Waislamu wanaua Wakristo, Wakatoliki wanawaua Waluteri, Waluteri wanaua sio akina nani.
Mm.
Hizi nini za kuja chuki kati ya makundi na makundi, chuki inakuwa kiasi kwamba huoni kundi lile kwa nini liendelee kuwepo ya kikabila.
Kuwepo.
Naona Wapalestina kule sio na nani, Warusi sio na Waukraini sio nini.
Mm. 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 Mm.
Hizi chuki ambazo zinakuja kwa makundi kiasi kwamba unaamua tu mi walau nife mimi alafu nife na kundi kubwa la watu.
Nife na kundi hilo ndo kujitoa muhanga.
Mwanga,
Mm.
Hauoni tena sababu ya kuishi. Na mwisho ambayo anaweza ikajionyesha hii, kuna hali ambayo umefika mahali umekata tamaa, unaamua sasa kutumia mbinu za uporaji ili ujiimarishe kiuchumi. Sasa huu uporaji ukisha nini ujiimarishe kiuchumi, mbinu za kiuporaji zinaweza zikafika mahali ukajali zaidi uporaji kuliko thamani ya mtu kuishi.
Thamani ya mtu kuishi.
Kwa mfano unaweza ukaamua kumuua mtu. Siku hizi naona tunashawishiwa tukate bima za afya.
Mm.
Sipingi hiki kitu. Bima ya afya, kuna siku moja nilipigiwa simu na mtu mmoja kutoka mtandao fulani. Sasa nilikuwa natoka hapa, sijui nani nani, kuna bima ya afya hapa.
Ndio. Mm.
Ukikata hii sijui unalipa 72,000 kwa mwaka.
Mm.
Ikitokea umekufa mpenzi wako anapata milioni 3. Amini padri, sina mpenzi, hebu tutende sehemu nyingine. Ikitokea sijui wewe si umefanyaje au watoto wako sijui wanapata sijui na nini.
Mm.
Sasa hii za mfumo huo mtu ashagundua huyu aliweka bima.
Mm.
Akifa
Akifa mimi kuna milioni 5 zangu pale.
Mimi nitanufaika.
Kwa hiyo tunaanza kuishi kwa kupigana malengo na mahesabu.
Mahesabu.
Sasa washaamua apore sasa, apore huo uhai wako. Apore. Sisemi kwamba hizo watu msifungue, msije mkasema mimi sija, tuko tunatahadharishana na ambavyo inaweza pia ikawa kisababishi, na hii ishatokea sehemu kubwa kubwa, sehemu nyingi ambako hizi bima zimekuwepo.
Lakini
Mm.
Mtu ana ile kupora ile ya nini yako, ana ngoja nimuue huyu nitapata milioni 5 pale.
ndio maisha mengine yaweze kuendelea.
Maisha yaendelee.
Kwanza tuweke nukta hapo,
Ipo.
Tuweke nukta hapo.
alafu tukirejea tutakuja tuendelee.
Mhm.
Anet Nyoni, kuna namba za maoni ambazo mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia kwa sasa Maisha Clinic anaweza akatutumia maoni yake pia akaungana nasi katika mada hii ambayo tunaijadili kwa siku ya hii leo.
Yes. Kabisa. Mhm. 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 Yes, nambari ya maoni kwanza ni hiyo ambayo unaiona hapo, lakini kwa kuirudia tu kuitaja ni 0742 773 444. Nitairudia tena 0742 773 444. Unaiona hapo katika runinga yako. Basi kwa maoni, kwa ushauri, kwa maswali pia unaweza ukatuma kupitia nambari hiyo hapo ambayo unaiona, bila ya kusahau platforms hizo katika mitandao ya kijamii na zenyewe pia unaziona hapo, napo huko tunapatikana. Mapumziko mafupi, punde tu tutarejea.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Familia bora
katika nyumba aminifu.
Katika nyumba aminifu,
familia bora.
Ewe baba, mama, kijana, wazee na wastaafu wenzangu.
Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu familia, jumuiya, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Yote katika kujenga familia iliyo bora katika nyumba aminifu.
Hakika Television Tumaini kumenoga na maisha ya familia na wanafamilia bora katika nyumba aminifu. Utakuwa nasi mubashara kila Jumapili kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1, na utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza maswali, kuchangia maoni yako, na yote katika kujengana, kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora, zenye amani na furaha, hasa katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Lakini yote haya unayapata hapa hapa Television Tumaini. Usipange kukosa. Kipindi hiki
ni changu, ni chako, ni chetu sote.
Tumerejea tena mara baada ya mapumziko mafupi, lakini kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama Tumaini Television na kipindi hewani ni Maisha Clinic, na niko na mtangazaji mwenzangu, niko na Innocent John, lakini pia kukumbusha niko na Padri Audifas Mujuni, ni padri huyu wa Jimbo Katoliki la Bunda. Hii leo tuko naye hapa, lakini kubwa zaidi ya yote tunazungumzia thamani ya uhai. Hii ni baada ya kufahamu ama baada ya kusikia, pengine hata baada ya kuona matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yakitokea katika jamii, watu kujiua ama mwingine kumuua mtu mwingine ama kuua kundi lingine ama hata kujiua wewe mwenyewe binafsi, vyote kwa vyote hivyo. Hiyo inaonekana ni kwamba ni pale ambapo mtu amepoteza kwanza tumaini, lakini haoni thamani tena ya uhai wake. Baba, mara hii mtu tazame kuhusiana na chimbuko, hasa chimbuko la hata mtu kuamua kuchukua uhai wake hasa ni lipi?
Asante sana. Yako ziko sa machimbuko tofauti tofauti Ambayo yanaleteleza kwenye zile sababu kuwa tunazionyesha kwamba mtu anakuwa na chuki, anakuwa sijui na nini, anaamua kupora, anafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe sehemu kubwa kabisa na ya msingi, chimbuko la kwanza kabisa ni malezi ambayo yasiyo makini katika familia au kwenye jamii.
Katika familia.
Okay.
Malezi kwenye psychology tunasema hii inafanyika kama developmental psychology, saikolojia ya makuzi. Sasa hii saikolojia ya makuzi isipoenda vizuri au katika ngazi ya familia au kwa ujumla wake kwenye jamii, hii inaenda kuja kuleta madhara makubwa sana. Malezi kama malezi yanaitwa, tunaongelea developmental, maana yake ni muendelezo, ni kuendelea. Yaani hiki kitu kiwepo, kianze, kiendelee, kiendelee, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kwa jinsi mtu anavyokuwa anaimarika kwenye yale mambo tuliyoyaona kimwili, kiakili, kiroho.
Kiroho.
Anavyokuwa anaimarika, huyu aendelee kupitia kwenye njia zilizo sahihi, njia zilizo sahihi za malezi.
Sahihi.
Kwa kumbe kuna saa nyingine unakuta mtu analelewa au anafundishwa au saa nyingine anajifunza yeye mwenyewe kuto kuthamini chochote kile.
Yeah.
Yaani kuto kuthamini chochote ambacho sio chake au ambacho sio yeye.
Mm.
Yaani kikishakuwa sio chake au sio yeye,
Sio yeye.
Sio yeye.
Mm.
kwake hii haina thamani.
Mm.
Uwe ni mtu, uwe ni mnyama, uwe ni mmea, uwe ili mradi sio yeye,
Uwe kitu chochote.
Mm.
sio chake. Maana
Ndio hii lugha tunakutana nayo katika jamii, wanasema ndo alivyolelewa huyu, toka anakuwa amefundishwa hivi.
Hajali, anaona hana cha kupoteza. Mm. Mm.
Sasa hii saa nyingine wapo ambao wanafundishwa vizuri wanakuta wameenda hivyo, lakini wapo ambao na saizi na jamii tuko tumeanguka kwenye huo mchezo, tunawafundisha watu katika hiyo hali ya ubinafsi ya kila kitu.
Ndio.
Nje yangu mimi hakuna chenye maana, nje yangu mimi hakuna kinachohitajika huruma, nje yangu mimi hakuna kinachohitajika matunzo, nje yangu mimi yani hakuna chochote chenye thamani.
Ndio.
Na mwisho wa siku unakuta ni mtoto mdogo hawajali wenzake, mtoto mdogo ajali vitu vinavyomzunguka, mtoto mdogo afanye.
Mm.
Sasa huyu akiendelea katika hatua hizo hizo katika makuzi ya mfumo huo, huyu usitegemee kwamba baadaye atakuja kuthamini maisha ya wengine, atakuja kuthamini uhai wa wengine.
Okay. Uhai wa mtu mwingine.
Hapana, kwa sababu jinsi ulivyomlea anaonekana yeye ndo mwenye thamani tu, hakuna
Hamna mwingine.
Hakuna mwingine.
maanake hata kama kile kinakufa, ili mradi mimi niwepo, kife tu, kinanikasirisha
Hajali.
Mm.
sasa si kiondoke tu kwenye maisha yangu.
Nduke tu.
Ndio tulikuwa tunaongea
Ili mimi nibaki na amani, nifurahie kile ambacho mimi
Mm. Mm.
ndio tulikuwa tunaongelea chuki zile,
nataka.
Yes.
kinanikasirisha hiki, kwa nini kiendelee kubaki kwenye maisha yangu? Ondoa. Kumbe ni kwa sababu ya yale malezi ya ovyo ya kuto kujali. Mtu anafundishwa au anaelekezwa au analelewa katika huo mfumo, na sasa tuko hii mifumo tunaigaiga ambayo haiendi kutusaidia sana.
Mm.
Nilikuwa nafuatilia takwimu za Marekani kuhusu kisababishi hiki hapa cha malezi ambayo sio makini.
Ndio.
Ikaonekana kwamba Marekani hiki kisababishi kinasababisha kwa mwaka watu 45,000 wanauawa kwa sababu ya hiki kisababishi.
Hiki cha malezi.
Na kaendea mbali wakasema kwamba ni wastani wa kwamba ni kila dakika 11 mtu anapigwa risasi au anachomwa kisu au ana nini, ambao njia
Mtu ana
Mm.
zao kubwa kule za kuuana ndo hizo, kupigana risasi,
Mm.
risasi, visu,
kuchomana visu, kugongana na magari.
Kibisu. Mm.
basi
Hawapeani sana sumu kule. Sumu tunazo sisi kwa sababu hatuna bunduki huku na nini. Kumbe kuna hiyo hali wanasema mwanafunzi ameenda darasani kakorofishana na mwenzake, lakini kwa sababu haoni sababu huyu kwa nini aendelee kuishi, hana thamani, anaenda nyumbani anachukua bastola, anakuja shuleni anapiga.
Mm. Mm. Napiga
anapiga.
Na wewe unataka kumtetea na wewe
Ana
na wewe haoni thamani tena, kwa sababu tunaleana katika hali hiyo. Ingawa kuna wengine hawafundishwi kabisa kuthamini
hayo mambo kuthamini.
hai kwa mtu mwingine
uhai wa kwake au wa mtu mwingine. Kuna mwingine ili swala hafundishwi kabisa kwamba kuna watu inabidi waishi, umjali yule ana njaa mpe chakula, umjali yule ni
Mm.
ni mgonjwa,
mgonjwa umemkuta kaumia mpe huduma ya kwanza. Kuna wengine hicho kitu hakipo,
Hakipo kwao.
hakipo
Mm.
sio jamii, sio familia. Kwa hiyo yeye anakuwa katika hiyo hali ya kutokuthamini kwa ujumla uhai, hasa ambao sio wa kwake, sio yeye.
ya kwake
Kwa hiyo sasa hapa tufanyeje katika hii hali?
ya malezi sasa kwamba
Hali.
Sasa hapa lazima kama jamii, lakini kuanzia ngazi ya familia, kujitahidi kuwa na malezi endelevu ambayo yanamfundisha huyu mtoto kuanzia ngazi ya kwanza kabisa kuthamini uhai
Ndio.
uhai
wa kwake au wa mtu mwingine kuanzia mwanzo.
Mm.
Na hii katika kumfundisha sio kumwambia tu yule ana thamani sana, yule na yeye ni kama wewe, usimuue.
kama wewe tu
Fanya hii kitu huwa tunasisitiza kwamba haya mafundisho yaonekane yakitendeka.
Ndio.
Ushaona kuna watoto wako pale wana nini na nini, kuwaelekeza kwamba na wengine wana sababu ya kuishi. Chukua watoto wako kama una kitu umejaliwa kidogo, wabebe, peleka mahali ambapo kuna watoto wengine
na
Ndio.
wanahangaika na njaa, wanaenda kukaribia kufa kwa sababu ya njaa.
Mm.
Kwamba bwana, nimekuja na nyie, Tumewaletea hawa kwa sababu tunathamini uhai wao,
kwa
Ndio.
tunapenda waendelee kuishi,
Kuishi.
Kuishi
lakini uhai wao unatishiwa na kutokuwa na nini, na chakula.
na chakula.
Sasa muwape hawa chakula ili na wenyewe waendelee kuishi.
Kwa lugha nyepesi hapo Father, tunaweza tukasema kwamba tulee watoto katika malezi ya vitendo zaidi ambayo yanaweza yakawasaidia kesho na kesho kutwa, kwamba baba alikuwa ananipeleka sehemu nafanya moja mbili, kuliko ile tu umekaa ndani, umekaa tu ndani unamwambia hautaki kumfanyia hivi, hajawahi kumuona hata huyo mtu ambaye anahitaji msaada.
Mm. 2, 3. Nafanya matendo ya huruma. Mm.
Kwa hiyo tuwalee watoto ambayo au malezi ambayo ni ya vitendo zaidi. Sawa.
Sawa sawa. Kwa kumbe moja ilikuwa ndo hiyo, na hii ninasisitiza ni kisababishi kikubwa na tunakichezea chezea kinaenda kutuharibu sana.
Mm.
Sasa hiki kisababishi pengine hiki pamoja na mambo mengine kinatuletea pia kisababishi cha pili ambacho unakuta watu tunakosa hofu ya Mungu.
Ya Mungu.
Hiki kisababishi cha pili unakosa hofu ya Mungu. Yaani hapa tunasema ni kwa saikolojia kwamba ile tuliyosema pale kuna akili na kuna utashi.
Mm.
Huu utashi huwa unaongozwa na kitu tunaita conscience kwa Kiingereza au dhamiri.
Mm. Mm.
Sawa? Sio dhamira, dhamira inakuwa ni ile kama ni sasa ile dhamiri ile conscience ile ambayo ndo inakusukuma wewe uweze kuona kwamba ili jambo kwa kweli ili ni baya, ngoja niliache.
Sawa. Yeah.
Ile dhamiri ile. Ili ni zuri, ngoja nimtendee huyu.
Yeah, nimtendee huyu. Mm.
Sasa ukikuta ushafika kwenye hiyo hali, hiyo dhamiri ishakufa. Na ndio maana nimesema inaweza ikafa kwa kutokana na malezi uliyoyapata au ikafa kwa sababu nyingine nyingine tu.
Mm.
Umelelewa vizuri, lakini baadaye ukaja ukaingia kwenye maisha yenye mchanganyiko, mambo mambo, ukaonewa, ukafanya nini, ukafanya nini, ukabadilika.
Ukabadilika pengine. Mm.
Kwa ukakuta umepoteza ile dhamiri, tunasema imekufa. Hauna tena dhamiri iliyo hai, unakuta hauna tena hofu ya Mungu ndani yako.
Mm.
Maanake wewe jambo zuri, jambo baya, wewe kwako hakuna tofauti.
Kwako
Mm.
yani mzali unasoma huko pale pale.
Yaani uko pale. Na bahati mbaya huu mzani huwa unaelekeza kwenye kukusukuma utende jambo baya zaidi.
Mm.
Baya zaidi.
Yeah.
Na yale ambayo ni mazuri wewe ukiangalia unayadharau. Unadharau yale mazuri. Kwa nini nitende hili nini?
Yeah.
Ila ukisukuma ukatenda lile ambayo ni baya. Nafikiri mshawahi kuona mtu anajisifia kwa kutenda uovu. Nafikiri ushawahi kuona mtu anajisifia kwa kutenda uovu.
Mm. Mm.
Mfano mwepesi, unaweza ukakuta mtu ameenda, tuseme labda alipata mimba, sisemi kwa sababu madam Mungu yuko hivi, lakini anaenda anaitoa ile mimba,
Yeah. Eh.
Mimba.
Mhm.
alafu unamkuta yuko kwenye kundi na wenzake anajisifia, we mbona
Anajisifia.
Anajisifia.
unahangaika na hiyo? Mimi nilifresh tu faster tu,
Mimi mwenzako nilienda nikafanya hivi na hivi.
Chapu.
nikafresh tu
Tena hapo anaweza hata akakudirect kama ndio una yani unataka nikupe namba yake. Jamani.
Mpaka saa nyingine hadi mkachangiana na hela
Mm.
ili uende kule. Au saa nyingine wakuta ni mwanamume ambaye alisababisha kwa mwenzake na yuko anajisifia kwa vijana wenzake kule.
Mm. Mm.
Mimi si nisha nini? We ni moja tu, mimi mbona zaidi ya 10 nishafanikisha tu. Mtu kama huyu aishafika hapo, uhai kwake hauna nini?
Yeah. Hauna
Na
Hauna thamani.
thamani.
unaona hana hata ile hofu ile hata ya kuogopa kwamba hiki kitu nisikiseme, yani haipo tena.
Mm. Mm. Ndio. Yaani kwamba hii yani
Haipo tena.
yeye anaona kawaida tu
Kawaida tu.
Dhamiri ishakufa.
kuizungumza. Mm.
Kwa kumbe hii inaweza saa nyingine inasababishwa na hizi elimu tunazozipata.
Ndio.
Tunapata elimu ni nzuri, lakini elimu zinaenda bila mafundisho yoyote ya imani, mafundisho yoyote kuhusu Mungu.
Mm.
Yaani mtoto unampeleka shuleni toka siku hizi mnaita daycare, miaka miwili.
Miaka 2 siku hizi.
Kule Bunda kuna shule nilikuwa nahangaika kuianzisha ya English medium, nimshukuru Mungu iko inaendelea.
Ndio.
Watu wanaleta pale watoto, sisi tunasema ni nursery na primary.
Ndio.
Lakini mtu anakuletea pale mtoto hajui kuongea, kutembea ndo kwanza, yani
Atajulia huko huko.
Yaani kanachechemea.
Eh.
kana mwaka mmoja na miezi 6, mwaka mmoja na miezi 8.
Jamani.
Unaletewa mtoto.
Anakaleta kale, mweke humo chekechea,
Atakuwa tu na wenzake humo,
Hivyo.
atakuwa tu humo.
atachangamkia humo humo.
Sasa huyu unampeleka sehemu ambako pale kuna elimu, hakuna sehemu yoyote inapoongelewa kuhusu Mungu, kuhusu imani,
Mm. Ndio.
Imani.
kuhusu kumpenda mwingine, kuhusu haya matendo haya yanayotusukuma kujali,
Yes.
Mm.
kuthamini uwepo wa uhai. Huyu anaanzia kutokea hapa, anakuwa, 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 mwisho wa siku usije ukategemea huyu atakuwa na hofu ya Mungu.
Yeah.
Na kama ashakosa hiyo hofu ya Mungu, pia ana uwezekano mkubwa sana wa kwenda kutokujali uhai.
Uhai.
Kwa sababu moja hapo ambayo kinatufanya tujali uhai ni ile nikikumbuka kwamba uhai sio wa kwangu, uhai ni wa Mungu.
Mhm. Ndio.
Sasa nishagundua hiki kitu sio changu, maana yake hata mimi mwenyewe nitaogopa kukidhuru, kukitoa kama ni ndani yangu au kukiharibu kama kiko kwa mwingine.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna masuala, kwa hiyo haya maadili yanakosekana. Tunaenda tunakosa maadili na dhamiri zimekufa. Tunafanya tu tunavyotaka.
Mm.
Ovyo ovyo tu, huwa fanya nini fanya nini, ni sawa tu.
Ni sawa tu.
Kwa hiyo kwa kifupi, kwako mtu, kwa huyu mtu wa namna hii, mtu anaonekana kuwa ni sawasawa na kitu, si kama unaelewa, na kitu
Thamani yake tena haupo, yani mtu anakuwa kama kitu.
Yaani anaona kama vile anafungua tu kizibo,
kama kitu.
Mm.
anakunywa maji.
Anakunywa maji, kuna mti umeota pale, ona huu mti
Mm.
Yeah.
mbona unanigasi,
Unagasi toa.
Unasumbua sumbua hapa majani majani hapa kila siku nafagia.
ngoja ni ukate ni majani yasinisumbue.
Mm.
Ndo huku ambako sisi sasa ulimwengu wa sasa ambako umefikia.
Mm. So wamefika huko.
Ndo tumefika hapo. Unakaa hapo ni kama umefuga zako nguruwe. Huyu nguruwe mbona kaishi miaka mingi kanenepa na nimalizia nini?
Mingi sana.
Na namu ya kitimoto.
Chinja. Sasa na mtu anakuwa kitu kwa sababu ya kukosa hofu ya
Eh. Ndio. Hofu ya
Hofu ya Mungu.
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 Tujitahidi. Sasa tujitahidi.
Hapo sasa huyu mtu ambaye amekosa hofu ya Mungu tunamsaidiaje sasa kumrejesha katika mstari ambao umenyooka na si ule ambao umepindapinda, ambaye amekosa hofu ya Mungu?
Mm.
Faza.
Mi nafikiri hapa swala msingi lazima kama taifa kwanza, na sio taifa tu, hata dunia kwa ujumla wake,
Ndio.
Dunia.
lazima tuwe na mitaala ya shuleni ambayo katika ufundishaji wa hawa watoto mpaka kuja kuwa vijana kuwepo pia na ili somo ambalo litakuwa linaongelea kuhusu Mungu ni nani,
Ni nani?
Ndio.
kuhusu uhai unatoka wapi, imani ni nini. Sio lazima tukufundishe kwamba Ukristo sio ni nini.
Mm-mm.
Juzi nilikuwa naongea na mwalimu mmoja wa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Ni mwalimu lakini sasa anafanya PhD pale pale kwenye masuala ya filosofia na dini.
Mm.
Akaniambia saizi wako wanafikiria pale kuanzisha mtaala ambao wafundishe walimu ambao walimu watatoka akiwa wamefundishwa shule nini vyuo vikuu kwenda kule mashuleni kwa ajili ya kwenda kufundisha ili somo ambalo linaongelea kuhusu uwepo wa Mungu, umuhimu wa kuamini.
Mhm. Ndio.
Hawatafundisha imani ya Kikristo, ya Kiislamu,
Mm-mm.
Kwa pamoja
sio ya nini. Ni darasa kama darasa linaongelea sifa za Mungu. Mungu ni nani?
Yes.
Tunapoongelea Mungu tunamaanisha nini?
tunapaswa tuishi vipi
Tuishi vipi?
Mhm.
ndani ya Mungu?
Maana hapo ukishamuongelea Mungu utakuta Mungu anataka muwe na maadili yaliyo mema, uthamini uhai wa
Mema.
Nathamini uhai.
wengine, uthamini uhai wako, ugundue uhai sio wa kwako, katika huo mfumo kwamba saizi wako wanafanya hicho kitu kwamba pengine baadaye ikishaenda sasa kiweze kubadilisha ili tuweze kuwa na hiyo kitu.
Mm.
Kwa kumbe ni hatua kwanza lazima tuifanye, lakini kwa muda huu ambapo bado hiyo hatua haijakuwepo, basi tunaweza tukafanya kama wazazi sisi wenyewe nyumbani kwa hatua zetu tukajipa muda wa, kama tulivyosema pale mwanzoni, tukajipa muda wa kuwaelimisha hawa vijana wetu au watoto wetu katika mwelekeo huo.
Yeah, kabisa. Mm. Oh.
Lakini pia saa nyingine na kujaribu pia kuchagua hata tunapopeleka pia watoto wetu pia kwa elimu na makuzi. Kwa elimu na makuzi. Juzi nilikuwa naona kule Bagamoyo kuna watu wamekamatwa, kuna kituo, si watu wametoka wapi huko, wamekusanya watoto wengi kweli.
Mm.
Bagamoyo kule naona mkuu wa wilaya na nini na nini na polisi na nini.
Mm.
Wamekusanya watoto wengi, wanapita huko wanatangaza, leteni watoto wenu sisi tuwafundishe nini, sijui anacho.
Na wazazi wamepeleka watoto pale, wamekuta watoto karibia 200 na kitu ambao wako ngazi ya kuanzia kama kidato cha kwanza na kurudi chini
Mapeleka.
Na kurudi chini.
huku chini, lakini mle ndani walichokikuta kilichokuwa kinafundishwa mle, wakakuta viashiria ashiria kama vile vinavyotumika katika mapenzi ya jinsia moja mle. Sasa lazima na sisi ujue mtoto wangu nampeleka wapi,
Nampeleka wapi?
Wapi
Na uko wapi anajifunza nini?
anaenda.
anajifunza nini?
Kuna nini ya tatu ambayo saa nyingine unakuta watu tunakuwa na matarajio makubwa yasiyoendana na uhalisia wa maisha yenyewe.
Sawa.
Unakuwa matarajio yanakuwa makubwa wakati uhalisia wenyewe yani
Kubwa hivi. Mduchu. Wakati mwingine hata haupo.
haupo, yani haupo. Ujue haya masuala, kuna watu siku hizi wanaitwa sijui motivational speakers sijui nini, wamesababisha sana watu kujinyonga na kufanya nini.
Kabisa.
Mtu anaongea kitu ambacho unaangalia kinashindikana,
Wewe mwenyewe ukija kukiishi unaona kabisa inashindikana
Inashindikana.
lakini yeye ashakukusanya na akakuaminisha, mimi nifanya 1 2 3, ukifanya hivi utafika hapa, na wewe unaingia mle na mategemeo makubwa, unajaa.
kwa akili ya kawaida.
Makubwa.
Kile unachofanya kinagoma, kile unachofanya kinakataa, kile unachofanya kinakataa.
Na akiendi.
Mwisho wa siku unaona sasa mimi si nishakuwa failure tu, unakata tamaa. Na hii kuna clip moja niliona hii ya kuwa na matarajio yasiyoendana na uhalisia yanakusukuma mpaka kwenye kutenda mambo ya nini. Niliona clip moja nafikiri ilirekodiwa chuo cha Mtakatifu Agustino Mwanza pale Malimbe campus.
Sawa.
Kuna jamaa anaongelea kuhusu wanachuo na matarajio yao. Nikiwa chuoni
Sawa,
Niliona uhalisia, niliona pia.
uliona uliona hiyo.
kwamba mimi nataka niajiriwe mshahara wa milioni 8. Anaulizwa daktari, wewe daktari unataka nikafanye kazi, we mwalimu, yaani mimi bila mshahara wa kiasi hiki. Sasa baadaye anakuja kukutana naye maisha ya baadaye sasa ambayo
Ya baadaye amekuja kwenye
Tofauti.
hisia sasa wa maisha
uhalisia sasa. Amekuja kwenye uhalisia.
Kwenye ulingo wenyewe sasa,
wenyewe sasa
Huyu aliyesomea business administration huko anauza dawa za panya.
ulingoni.
fanya
Huyu sijui nini.
Aliyosomea utangazaji sijui mambo yetu haya kwenye media, ndio huyo anatangaza na fida za panya siku katika maisha.
Yuko sijui yuko sijui kwenye basi anatangaza sijui nini nini, anatibu na kuombea na kufanya nini. Kwa hiyo kumbe uhalisia ule na wale ambao aliwaonyesha yule ni wale ambao waliweza kutoka kwenye yale matarajio aliyokuwa nayo wakabadilisha fikra zao wakaweza kuendana na uhalisia.
Yeah. Yes, angalau nifanye kitu.
Ndio
Yes.
maana waliweza kufanya vile. Au walikuwa chuoni wakawa na mitazamo yao, mwisho wa siku wakagundua mitazamo hawafikishi kokote, wakabadilisha fikra, wakajaa kwenye mfumo, maisha yakaanza kwenda.
Akaamua.
Sasa tuko wengine tunashindwa kutoka kwenye hiyo fikra, unashindwa kubadilisha ule mtazamo, unajaa mazima. Mwisho wa siku unapoona imeshindikana, unakata tamaa. Na ndo hapo utakuta huyu mara kaanza kutumia madawa ya kulevya,
Uone
Kulevya nini
kaingia kwenye ulevi, kaanza kuwa jambazi, niende nikapore nifanye nini, sijui nini, matarajio yake
nini ili matarajio yake yafikie,
yale yafikie.
yafikie. Na mwingine akijaribu hivyo vyote vikashindikana, anaamua kujiua.
kwa sababu kila kienda
Haoni yani faida ya maisha, haoni pengine faida hata elimu yake
Hao ni
yake aliyoisomea.
aliyosoma. Alisoma akiexpect kwamba akitoka atakuwa huyu na yule.
sababu ya kuisha hiyo ni tena. Kingine tulishakiongea. Kwa kumbe sasa hapa tusijibebeshe matarajio ambayo hayapo.
Hayo
Hakikisha kuishi katika uhalisia na kuwasaidia hawa watu vijana na nini na nini kuishi kwenye uhalisia, lakini pia kuwa na uwezo wa kuweza kubadilisha mitazamo kwa kadri ya mazingira yanavyokuwa yanakuruhusu.
Yanavyo.
Ambacho vijana wengi saizi inakuwa ni ngumu. Sasa kijana yuko anatembea tu anaongea peke yake, unauliza nini? Ana digrii 2 yule. Ana kazi, ana digrii 2 yule. Ashatembea, amebeba mzigo, hata hujui mzigo anaupeleka wapi. Kwa kumbe tuwe tayari katika hilo. La jingine ambayo inasababisha ndio tushaliongea mwanzoni, ndio hiyo wasiwasi wa bure.
Yeah.
sawa,
Kisaikolojia tunasema imprudent fear. Kuna watu wako katika hali hiyo tu. Yaani mtu katika muda wote yuko ni mtu wa wasiwasi tu.
kwa wasiwasi tu.
Muda wote. Na ukimuuliza kwa nini unaogopa, hakuna.
Ana shaka gani?
Hata hapa kazini sisemi mpo, lakini inawezekana
Inawezekana, eh?
mkajikuta labda mpo, hebu kaandae kipindi pale.
Kuna mtu ana hofu tu. Ana
Sijui nani yupo yule, kama angekuwepo angefanya vizuri.
Iwe angefanya hivi na hivi, ehe.
Unajua mimi ukizubaa unashangaa ishakimbia hadi studio hayupo.
Unajifichia kwa maneno, yani maneno mengi.
Lakini ukimuuliza kwa nini uliogopa, hakuna kitu alikisomea, alifanya nini, lakini ana wasiwasi.
Si tu.
Unaogopa kisichojulikana, unaogopa kisichoonekana, unaogopa kisichokuwepo. Yaani kufika mahali ule uoga unakuwa mkubwa. Saikolojia anasema unatengeneza kitu inaitwa phobia. Phobia ni kwamba unakuwa na uoga wa kitu fulani ambacho kimsingi chenyewe kama chenyewe hakina, sio tishio kwako. Hata mauaji ya mtu na mpenzi wake, mauaji ya mtu na rafiki yake, mauaji ya watoto, watoto, mtu anaua watoto wake, anakaa anauangalia hivi watoto ni wa kwangu kweli?
Wasiwasi.
Wasiwasi. Na ukishaingiwa na wasiwasi, wewe ni watoto wako umezaa na Aneti, unaanza kuona wanafanana na Mr. Soka. Hii aibu siwezi nikaiendekeza hii.
Mbona yani hafanani kabisa na watu wa kwetu?
Yaani huyu hafanani. Sasa kwa ile ni unakasirika, unaamua hii hamna.
Mbona sioni hata pua ya shangazi yake hapo?
Yaani mpaka unaanza hiki kitu ambacho kacha soka hiki kabisa. Kumbe ni wasiwasi tu. Mwisho wa siku unaamua kuvichinja vitoto. Viondoe kabisa, unamtafuta na soka naye chinja. Unakuja na uane chinja.
Chinja.
Wasiwasi bila sababu ya msingi.
Baba, natamani kiukweli yani tuendelee tu kuwepo hapa kwa kweli, tuendelee kuzungumza hivi hasa katika swala zima hili la thamani ya uhai.
Tungeendelea. Ya uhai.
Kuna mengi ambayo tumeyaona, lakini pia kuna mengi ambayo naamini hata mtazamaji wetu naye pia amejifunza. Muda sio rafiki kwetu, hilo ndo tatizo sasa. Inabidi tuhitimishe hivyo.
Mna unatukaba shati. Hamna namna nyingine.
Sawa sawa.
Tunashukuru sana Faza kwa kushiriki na kwa elimu ambayo umeitoa kwa jamii.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tunahitimisha hivyo kipindi cha Maisha Clinic kwa siku hii ya leo. Kikubwa tulikuwa tunaangazia kuhusiana na thamani ya uhai, na pamoja nasi hapa mimi pamoja na Innocent John, tulikuwa na Father Audifax Mujuni.
Juni.
Ni padri huyu wa Jimbo Katoliki la Bunda, zaidi sana akiangazia masuala ya imani, lakini kadhalika pia masuala ya kisaikolojia, kwa sababu tunaamini mababa na wenyewe pia kwenye saikolojia huko wameiva. Kwa hiyo tutegemee pia hivyo hata baba kuwa naye hapa mara kadha katika kipindi hiki cha Maisha Clinic, lakini pamoja na Innocent John tutaendelea kuwa naye hapa katika kipindi hiki cha Maisha Clinic. Baba, asante sana.
Asante sana, nashukuru sana,
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
asante sana.
Asante.
Shukrani sana.
Haya, Ino na wewe asante. Lakini mitandao ya kijamii jamani, mnaiona hapo chini. Innocent utampata kwa mtandao namna ambavyo unaona hapo chini, kadhalika ya kwangu. Naamini pia baba na wewe, baba katika mitandao, na wewe mababa na wenyewe siku hizi katika mitandao mpo.
Tupo lakini bado tunastuka stuka kidogo.
Sawa, asante sana.
Mtazamaji, kwa heri. Mimi ni Aneth Nyoni.